Na mpenzi mtazamaji, natumai hujambo popote ulipo siku hii ya leo. Ni dakika chache iweze kugonga saa ngapi? Iweze kugonga saa 3 saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 2 saa za Afrika ya Kati. Niseme kwamba bado dakika 7 igonge saa 3 saa zetu za huko Afrika ya Mashariki. Hapo awali umekuwa na mahojiano ndani ya TV47 Macheo, ukiongea naye si mwingine ila Corazon, akiwa na wageni katika studio ambako wamejadili maswala mazito mazito kuhusiana na makanisa, hususan je, wakati umefika kwa serikali kudhibiti makanisa au la? Natumai umepata mwelekeo na vile vile majibu yako ndani ya lisaa moja limepita ndani ya TV47 Macheo. Haya, tuvute kurasa tuingie katika awamu nyingine asubuhi hii ya leo, katika ile hali ya kuchangamsha na kuweza kuweka asubuhi yako kuwa yenye ujuzi na vile vile ufahamu zaidi. Tunajadili nini siku hii ya leo? Ningependa kujadili swala ambalo limeteka hisia za Wakenya wengi katika muda wa siku chache zilizopita, swala lenyewe likiwa ni swala la saratani. Saratani ni ugonjwa ambao umeweza kuathiri pakubwa jamii nchini Kenya, sio tu wananchi wa kawaida, bali pia viongozi, wanasiasa, wakuu wa makampuni mbalimbali, pamoja na wanamichezo na wana riadha naweza sema, na kwa upande mmoja pia wafanyi biashara mashuhuri wameathirika pakubwa na ugonjwa wa saratani. Hivi leo basi tumeona ni bomba zaidi kuweza kuweka mada hii wazi, kuelezea je, inakuwa namna gani saratani inaendelea kuangamiza watu wengi zaidi. Katika njia ya pili, wale ambao wanapitia saratani wanaathirika kivipi, iwe ni mgonjwa au yule ambaye anachukua jukumu la kuweza kumsimamia na kumhudumia anayeugua saratani. Maanake nitakwambia jambo moja, si wengi wetu wanaelewa hususan saratani inaathiri vipi mtu, inamgeuza mtu kwa namna gani. Leo nina fursa ndani ya studio za TV47 kuongea na watu wawili, mmoja ni daktari na wa pili ni dada ambaye alipoteza mamake baada ya miezi 12 ya kumhudumia, kuanzia akimwona mamake akiwa mzima hadi mwishowe mamake akiwa marehemu. Atatuelezea stori yenyewe, jinsi mambo yalivyokuwa na aliweza kumhudumia mamake katika njia gani. Karibu katika studio zetu. Hujambo?
Sijambo.
Unajitambulisha pengine kwa mtazamaji kwa kuangalia ile kamera pale, uambie jina lako ni nani, alafu unatoka maeneo gani?
Mimi naitwa Beryl Achieng' Otieno, natoka Bondo. Yeah.
Asante sana. Na mgeni wetu wa pili, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Naomba pia wewe uangalie kamera ile ile alafu uweze kuambia watazamaji wewe nani na unatoka maeneo gani.
Jina langu ni Daktari Wekesa Wanjala. Natoka eneo la Bungoma, lakini nafanya kazi hapa Nairobi.
Kama nani?
Kama daktari wa general practitioner kwa Kiingereza.
Naam. Asante sana Wekesa, shukrani. Ni heshima kubwa kuweza kufika katika studio zetu siku hii ya leo. Beryl, nafahamu kwamba mamako ulimpoteza. Ilikuwa ni wakati gani, ni mwaka gani, na ilikuwa imechukua miezi mingapi na alikuwa anaugua nini?
Mamangu tulimpoteza last year April. Alikuwa na cancer for 3 years. Na tulijaribu sana, tulijaribu sana mpaka dakika ya mwisho. And we always say we did our best. Mamangu alikuwa mwalimu, alikuwa shule, akaanza kusemanga anasikia uchungu kwa mguu. Sasa si tukachukulia tu ni kawaida tu. Vile mwaka ilikuwa inaenda, hii mguu inazidi tu. Ndio nikaambia hao brother yangu. I told my brother this thing, mom is losing a lot of weight, so we need to bring her in to Nairobi. We see what exactly.
Alikuwa nyumbani?
Alikuwa nyumbani because ni mwalimu, alikuwa South Nyanza. So brother yangu akajaribu kutibu, je pia ni daktari. Mpaka akauliza walimu wake, hiyo time alikuwa na scholarship Aga Khan. Nikamwambia hapana, mama amekuwa tu mtoto na sasa hakuli. So they went deeper. Remember she was sleeping for 2 years. So 2 years down the line ndio tukajua kuna kitu amiss.
Lakini kabla hii miaka 2 madaktari wakipima walikuwa wanasema nini?
Malaria, typhoid, fatigue, ilikuwanga tu hivyo. Na tuwezi sema alikuwa anaenda zile hospitali chwara chwara, hapana. Alikuwa anaenda district hospitals, Oyugis. Sasa vile tuliingia kwa lab ndio wakaona cancer cells kwa mguu.
Hapo ndo maisha yake ilibadilika.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo kwa miaka 2 mamako aliweza kufika katika hospitali akitumai angalau apate usaidizi, hospitali za serikali na vile vile zile za kibinafsi, lakini madaktari walishindwa ama walikuwa wanapiga tochi katika maeneo mengine na sio katika saratani. Walikuwa wanatibu ama wanaangalia magonjwa mengine.
Hiyo ndo swali ningeuliza. Watu wanasema waende screening. Ukienda hospitali ukikuwa mgonjwa, hata ukikohoa, na nishaona kwa watu wengine, the last thing wa daktari hufikiria ni cancer. Ukisema uko nayo wanaanza kusema TB nini, lakini mtu akianza kuzidiwa ndo anaendaga sasa deep na hiyo screening, ndo anaangalia ni nini. Ndo maana unasikia watu wengi sana wanapatikana na stage 4 na si stage
Stage 1, 2, 3 zinapita.
Zinapita.
Daktari Wekesa, tupatie utathmini wako kuhusiana na jambo hili, maanake anaelezea kwamba mamake alianza kuchechemea kwa miaka 2 tangia ule ugonjwa unatambulika hadi mahali ambako umefikia. Inakuwa namna gani kwamba nyinyi madaktari, na si wewe uliweza kumtibu mamake, na naongea kwamba usinishtaki tafadhali, tuongea kuhusu madaktari kwa ujumla, inakuwaje nyinyi mnashindwa, madaktari wengi wanashindwa kutambua kwamba ni cancer, ni saratani hadi inapokuwa too late, stage 3, stage 4, daktari?
Naam, asante sana kwa kunipa fursa hii kuweza kupambanua mengi kuhusu jinsi cancer imekuwa ikipatikana inapatikana katika ile advanced stage ambayo ni stage 4, stage 3.
Ndio.
Katika low and middle income countries, kama tumekuwa tukiona katika World Health Organization na mashirika mengine makubwa, tumekuwa tunaangazia sana zile infectious diseases ambazo zinaathiri watu katika maeneo yetu. Kwa hivyo hata ile training bado inaangazia infectious diseases. Alafu kwa hivyo cancer na hizi tunaziita non-communicable diseases tumeziachia, kwa pun intended, tumeachia yale mataifa ya kigeni tunaita West.
Ndio.
Kwa hivyo hatujakuwa makini mtu akikuja na hizi dalili ambazo mara nyingi zinaitwa vague symptoms, kama vile kuwa na mafua ama flu kwa Kiingereza, kuumwa na mahali, kuwa na headache ama kuangwa na kichwa. Sisi kitu cha kwanza kwa sababu ya training katika eneo la middle and low income countries, sisi huangazia kitu cha kwanza ni infectious diseases.
Naam.
Alafu cancer na magonjwa mengine kama diabetes, hypertension hukuja baadaye, kwa sababu tumeona kwamba hayo ni magonjwa ya mataifa mengine. Lakini cancer imekuwa emerging kwa miaka ambayo imepita, miaka michache. Kwa hivyo katika National Cancer Registry cancer imekuwa namba 3, the leading cause of mortality.
Ndio. Na miaka michache iliyopita ilikuwa haimo katika nambari 10.
Haikuwa nambari 10 kwa zile ambazo zinasababisha maafa katika nchi yetu.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu imekuja katika nambari 3, iko nyuma ya ugonjwa wa ukimwi na magonjwa ya moyo ama cardiovascular diseases.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ndipo imeleta uhamasisho, watu wamejua kwamba kumbe cancer imekuwa nyingi zaidi.
Je, daktari, lakini ni kwa nini mkashindwa au madaktari wengi wanashindwa? Kwa nini inakuwa vigumu zaidi kuweza kutambua cancer mapema?
Naam.
Maana ama ni kwamba symptoms za cancer, dalili za cancer zinaambatana na magonjwa mengine?
Naam, dalili za cancer nilivyosema hapo awali ni vague. Ukikuwa na mafua huwezi jua kwamba uko na shida na nasal polyp ambayo inaweza kuwa cancer kwenye pua, ama unaweza kuwa na throat cancer.
Oh,
Kwa hivyo unaweza fikiri kwamba uko na tonsillitis, kumbe si tonsillitis, ni saratani.
Kumbe si tonsillitis, ni saratani. Aha.
Kwa hivyo ni zile vague symptoms, mtu anaweza kuwa anahisi kuchoka, akienda hospitali wasikia ile tunaita diagnosis za kusema kwamba kuna chronic fatigue syndrome. Kwa hivyo kuna hizo differential diagnosis, tunaita differential diagnosis ambazo cancer ina imitate, saratani ziko na zinafanana na hizo dalili zote mbili. Kwa hivyo zikifanana hivyo ni vigumu kama hujafikiria saratani kwenye akili yako Wewe hata kama daktari huwezi anza kutafuta saratani.
Naam.
Naam.
Daktari, asante sana kwa hilo. Tuje kwako. Beryl, mimi pia nishampoteza mamangu, lakini mamangu alikuwa anaugua ugonjwa ambao ni ugonjwa wa ndani ya mwili wake, na aliugua mpaka akaga. Nilimuona mamangu akiwa mzima mpaka nikampoteza nikiwa kidato cha tatu. Najua ulichopitia, lakini kwa faida ya yule ambaye anatazama akiwa nyumbani hivi sasa, saratani inakuacha katika hali gani wewe kwanza? Maanake kwanza utuambie tu ulimhudumia mamako kivipi, na historia tu fupi ya alivyoanza akiwa mzima mpaka ukaja ukampoteza pengine, na ni mambo gani ambayo huwezi sahau hadi wa leo?
Vile mamangu alikuwa mgonjwa, ukiambiwa saa hii mamako ako na cancer, hata yeye ambiwe. If you are in better positions, you're taken for counseling. What to do, what not to do. And that is the most difficult point. Eh? When you're told we are going in for medication, she might respond or she might not.
Or she might not.
So life stops. Life practically stops. Emotionally, you're living in a world of uncertainty. You don't know what tomorrow brings. You're just there, you're praying. Because hujui kama ni kesho ama leo and everything. Kile ambacho sitawahi sahau kwa maisha yangu na hata naiogopa mpaka leo, kuna kitu inaitwa
Okay?
chemotherapy.
Yeah, chemotherapy, naam.
Sijui hiyo kitu ina nini, but the effect it has on a human being, I'll never forget. Mamangu alikuwa tu mzima, tukianza alikuwa 85 kgs. But every time she went in for chemo, she was losing like 5 kgs. Mkitoka, the chemo itself is in a very scary room. Wanafunika hiyo window, anakaa hivi for 12 hours.
Vipi?
Amewekewa hiyo sindano ya chemo. So you see, you have to give her emotional support. Like unaenda hapo kukaa na yeye, she can't be alone. They're always monitoring her because there was one that could give her heart attacks. So the doctors are there moving in, wanajiwekea vitu. They're just there, unakaa hivi for 12 hours, then you take amekaa tu anasoma newspaper, you don't know what's going into her in
Amelala. Ameshikilia kitu.
You see the rooms that are a bit isolated, so they just unakewa hivi ni kaa uko na drip. One goes for another 1 hour, then you take a break, then she comes back again, the nerve, then you go home. Daktari can tell you, after like 12 to 24 hours, it's a nightmare. They puke. That's another expense. You have to look for the best drugs to stop that puke. I'm wondering about those who cannot afford that. You have to give her painkillers. For 3 days, she's practically down. She can't eat. She's just asleep. Then she recovers. Then you start again injecting her with the white blood cells, something to evoke the white blood cells, because that chemo kills it kills the blood cells. So you have to prepare again for the next 2 weeks. The next 2 weeks again, you go through that. You can't sleep, you can't move, you can't go to the toilet. Someone has to monitor, take her to the loo, everything. Then when you're through with chemo, then you are told the cancer cells are here. You go for radio again. It's just the same circle. You are just in, you know, when you go to Nairobi hospital or these hospitals, there's a place where normal people pass. Then you are now taken to those chronic terminal diseases area. It's so isolated and scary. And one thing that I'll never know, because she never talked about it, is what she was undergoing when what was going through her mind every time we went into those rooms, because me, they were just scared. Yeah? Yes, the way. Then finally, when the verdict came that she could not make it through that year, it has advanced, and her liver is hit. That's also the longest time of your life. I'm talking about this is your mother. You're the firstborn. Nobody can take care of your mother the way you could.
Except you.
So you have to be in that room until death. Christianity comes into play. You will pray. You will ask God for all the favors. But the science is there. She's dying. And you've done everything. And you'll do everything. You bring a pastor.
You'll buy the best medicine you can. Yeah?
Nothing helps.
I keep telling my friends that eat when you can. A time might come when you can't eat.
You can't eat. Yeah.
Buy your clothes when you can't. A time will come when that will not make sense. That's the way I cut my hair. I needed all my resources to
Oh. To put on.
make sure that my mom was well. Yes.
Wow. Wow, wow, wow. Inasikitisha pakubwa. But wacha nikuulize. As a family, cancer imewacha namna gani in terms of finances before cancer and after cancer? But before, as you think about that, ukifikiria hilo jambo, nirudi kwa daktari. Daktari ameelezea jinsi chemotherapy effect yake imekuwa kwa mamake, na mamake alikuwa mtu ambaye amebadilika pakubwa kutokana na kwamba kabla hajaanza chemotherapy na baadaye.
Naam.
Chemotherapy ina athari gani katika mwili wa binadamu ama kwa mtu ambaye anatibiwa hii saratani? Na ni kwa nini watu wengi mtaona nywele zimeenda, nywele zimeenda? Kama anavyosema mamake alikuwa anatapika baada ya hapo. Pengine kwa mtazamo kama daktari, nini ambacho kinachangia chemotherapy kuwa ndio inasaidia pakubwa, lakini pia inadhuru pakubwa?
Naam. Ningependa kuanzia nyuma kidogo kwamba kutibu ama kuweza kumanage saratani kuna mirengo tofauti tunayotumia.
No, no.
Mrengo wa kwanza ni kwamba inalingana ni iko stage gani.
No.
Stage inamaanisha kwamba cancer imetoka kwenye ile primary site imeenda kwenye viungo vingine. Na kuna ile ya pili ni kwamba kuna mrengo wa ni grade gani. Hii cancer ni aggressive ama ni very aggressive ama
Recessive. Dormant.
ni aggressive kidogo.
Okay, okay.
Naam. Ama inaweza kuwa dormant ndivyo ulivyosema.
No.
Kwa hivyo ukiangalia hivyo inakuelekeza utatumia matibabu gani. Kama ni stage 1 ama stage 2 waweza fanya surgery. Kama ni stage 3, stage 4, hapo surgery haitasaidia sana.
Chemo.
Kusaidia itakuwa ni kwamba kupunguza ile tunaita debulking. Lakini kwamba treatment ambayo inatumika aghalabu ni chemotherapy na radiotherapy.
No.
Na chemotherapy mechanism of action inavyofanya kazi ni inaua zile cells ambazo zile chembe chembe ambazo zina divide kwa wingi na ambazo ni nyingi sana kwa mwili, na hiyo ni characteristic ya saratani, cancer cells. Kwa hivyo inapoua hizi cells ambazo zina divide very rapidly, pia inaua zile cells za mwili nzuri ambazo zina divide rapidly ili kuweza kufanya uishi vyema. Cells hizi ni kama zile zilizo katika njia ya chakula, gastrointestinal system.
No.
Nyingine ni katika nywele, cells ambazo zina multiply kwa wingi ili kuweza kureplace zile ambazo zimetoka.
No.
Naam.
Kwa hivyo inaua cells za saratani na pia inaua cells zingine, hiyo chemotherapy.
Naam. Naam.
Aha.
Kwa hivyo ikiwa hivyo ndio hapo tunapata ile window period ambayo tutaweza ku allow hizi cells za mwili zi replicate before uende kwenye chemo inayofuata.
Wiki mbili.
Naam, wiki 2, wengine kuna muda hutofautiana kulingana na stage ya cancer na grade ya cancer. Kama iko low grade utachukua muda mrefu kurudi kwenye chemo.
No. Sawa sawa. Beryl, tulikuwa tunaongea kuhusiana na kifedha. Mmeachwa hali gani kama familia, na ilibidi mchange pesa ama mfanye nini? Maanake matibabu ya saratani yana gharama, ambako daktari utaweza kuniambia katika muda usio akimalizia udada utatuambia ni kwa nini matibabu ya saratani yako bei ghali kwanza, lakini kwako wewe Beryl ilikuwa namna gani upande wa kifedha na matumizi ili kuweza kumtibu mama?
Ilikuwa mzito sana. Kumbuka mamangu yeye alienda chemotherapy mara mbili.
No.
Mara ya kwanza ndio mimi nilichanga na marafiki zangu. Ya kwanza alifanyiwa Aga Khan. Tulikuwa tunalipa 90, 80,000 after every 3 weeks.
90,000 kila wiki mbili, kila wiki tatu.
90,000 kila wiki tatu.
Not many Kenyans earn that. You know that.
Ni kweli, ni kweli kabisa. It's true.
Then besides that, there's a way to manage that cancer. The food changes. If you read from the, then you have to stop this kind of food, feed and this kind of food. Vile daktari amesema, one thing I realized that cancer, the way it kills the cells, also kills the gut, the digestive system. So once it destroys that, you really have to now help your patient feed. So kuna blender pia hapo, wachana na hii 90, kuna ka blender, kuna ka fruits, so you have to devise a way of going to the market. The few words that I can never say that cancer leaves you, the caregivers, it leaves you, especially if you're taking care of someone you really love, your child, your son, your mother, it leaves you a shadow of yourself.
Naam.
By the time you're burying, it leaves you a shadow of yourself. You'll never be the same. You'll wish to be the same. It will never be the same. That's what I can tell you. These people get to a point that once that digestive system goes because of chemo or whatever that disease, now again we go for micronutrients. Now you, because you're trying to say, yeah, that micronutrients, a packet goes for, it's a small bottle, it goes for 60,000 shillings.
Hizo ndogo. Naam.
That's the only thing that can go in, and unasikia hiyo bottle is below what the body, 60 bob.
60 60 shillings
6,000 shillings.
Or 6,000.
Yes.
No.
At times you could take six.
6 in a day.
The saddest part, sometimes she can't, yes, you force her to take that because we are trying to make her recover from the chemo. Then she pukes it again.
Wow. Na mmetumia shilingi 6,000 kwa kila chupa.
Yes, I was telling daktari ni kama ushakaa kwa nyumba yenye imebomoka, ukijaribu kufanya hivi inarudi huko, ukijaribu kufanya hivi inarudi hivyo. Yes. I always say cancer has a way of playing your psychology. For 3 days she's just okay, you're feeding her, then again she starts puking again.
She relapses.
Yes.
Wow, daktari, why is it expensive?
Naam.
Mbona gharama ziko juu zaidi? Nini ambacho kinatumiwa? Ama ni ujuzi ndio mlitumia ule wa juu, sasa ibidi bei ipande, ama ni vifaa?
Naam, sababu ya matibabu ya cancer kuwa chemotherapy na radiotherapy kuwa juu ni kwa sababu ya ile development iliyofanywa ili kupata hizo dawa na pia training of the personnel na zile machine, ile mitambo ambayo inatumiwa kuunda hizo dawa ni ghali sana.
Naam. The staff, naam. Ndio. Iko ghali mitambo yenyewe. Ndio.
Na hapo ndipo ndio tuko na tatizo kidogo. Tunahitaji ku subsidize training ya wale ambao wanatengeneza chemotherapy. Ya pili ni kwamba tunahitaji hiyo mitambo iundwe kwa wingi na ikiundwa kwa wingi tunahitaji ipelekwe katika maeneo ambayo yanahitaji na katika muda huu tunahitaji katika low and middle income countries ambayo tuko na hatuna dawa inakuwa imported kutoka katika
Naam. Mataifa ya kigeni.
mataifa ya kigeni West.
Naam.
Kwa hivyo shida ni development, kuunda hizo dawa na ile research ambayo inafanyika. Na tunahitaji investment nyingi, na ndio maana tunapata hizo dawa ni ghali sana. Naam.
Okay. Mtazamaji, endelea kusikiliza TV47 Macheo asubuhi ya leo ikiwa zimegonga dakika 17 baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki. Uko nami Sudais Oladipo na vile vile Corazon Safan. Tuko na wageni ndani ya studio hii ya leo. Tuko naye Daktari Wekesa na vile vile tuko naye Beryl ambaye alimpoteza mamake kupitia ugonjwa wa saratani, akituelezea moja kwa moja ni shida gani ambazo aliweza kupitia. Beryl, kuna mambo ambayo unakumbuka hii leo na tumeweza kuongea kuhusiana na jinsi mlivyopoteza kama familia, ile hali mlivyokuwa hivi sasa, na vile vile umetuelezea experience yako kuanzia kumtibu mamako hadi wakati ambako ulimpoteza. Nikuulize, ukiulizwa hivi leo kama serikali iko katika hali ya kutimiza ahadi zake za kimatibabu na walikusaidia pakubwa wakati wa kumtibu mamako, itakuwa ni jambo la kweli ama itakuwa ni jambo ambalo kwa upande wako wewe unaona kwamba no way, tungekuwa na matibabu bomba mamangu angekuwa mzima pengine leo?
Coming from the government side,
Yaani ukiangalia kwa upande wako, je, serikali ilikusaidia ama ilikulet down?
Serikali haikutusaidia. 'Cause serikali is not involved in cancer or treatment, maybe for the parliamentarians. I think cancer is between you and your family and your affordability. As far as it speaks, it's you, your community, and how you are connected.
Naam.
Now,
Nauliza kwa misingi ya kwamba serikali ndio custodian ya uzima wa mtu, ndio custodian ya welfare ya mwananchi. So unadhani kwamba ingekuwa katika mataifa mengine mamako angekuwa ametambulika ugonjwa wake mapema? Na je, unaona kwamba serikali kwa kutoweka mikakati kama hii mapema inasababisha Wakenya wengi zaidi kutopata matibabu kama haya?
The government should do more.
Huo ndio mtazamo.
Na vile daktari amesema, hizi hospitali zingine isipokuwa hizi kubwa, and I will not mince my words.
Ndio.
If at all mimi na brother yangu hatukikuwa tunaweza access Aga Khan, tungejuaje mama Hizi hospitali zingine, hizi referrals, do they have the capability of even screening?
Amngejua.
The gospel now is, are we screening? Where can you screen for cancer? People are saying cancer is for the rich. Why? Because it's only the rich that can diagnose. How many people are dying in the villages?
Because they can't screen for cancer.
Yes. How many people are dying because they cannot even take it to the first 90,000 shillings? That's the biggest question.
Many, many. Wengi sana.
Wengi sana.
Naam. Beryl, mlitumia kadi ya NHIF? Maanake kuna hii kadi ambayo iliweza kupigiwa mpato kwamba itasaidia pakubwa mambo ya saratani. Iliwasaidia katika kiasi fulani ama?
Ilitusaidia. The last bit of, as I told you, my mom was there for 3 years. We went for the first chemo. She came back to her feet. Then 2 years later, it now came, the last year to finish her off. At that time, teachers were medically covered.
Naam.
So walitusaidia hapo. Then the NHIF, like the last bill, NHIF really.
It is sort.
Yes, that's another part that doctors should tell people to get. I've seen it help. NHIF and the medical covers.
Imesaidia.
It doesn't make sense when you're fine. Those covers don't make sense.
Unaona it's a waste of money.
You see, it's a waste of money when it's fine. But the day you are diagnosed with cancer and you see what that card can do, it will help you.
Naam. Kabla kuja tujaenda kwa daktari, Beryl, you've seen people losing their loved ones. We've seen Bob Collymore akiaga dunia. Tumeona baada ya Bob Collymore Ken Okoth akiaga dunia, na the past 2 days, siku mbili zilizopita, tumeona Laboso naye pia akiaga dunia. Unapotazama taarifa kama zile kwa runinga, tukitangaziwa kwamba so and so ameaga dunia, una feel aje kuhusiana na familia zao? Maana watu wengine wanaona tu, okay, maskini wamekuwa hapo, wamekufa ndugu zao, okay, watoto wao wamefiliwa na mama, okay, sawa. Wewe kama mtu ambaye umeangalia mamako akiaga dunia, does it all come back to you?
It comes back.
Yeah.
You go back to that room, and maybe people who have seen their relatives die. And I watched. That's not only exclusive to cancer. I actually feel that pain. I know exactly what is going on. There's a pattern, more so with cancer patients. After my mom, I've seen
several.
Visited people who are dying. Some doctors call it end of life. It's not really a place you want to be. And from my heart, I never comment about cancer or talk about it because of that. Just let them be. Whatever they've dealt with up to that point that they've lost their loved ones is not someone very few people can live with. I went to depression not because I lost my mom, because of what I saw in that room. The thing that I'm telling you, what the cancer patients go through. If you hear them talk of death, let me die, it's of another level that you can't deal with.
Wanaomba tu wacha nife.
Yes, most cancer patients, and the doctor here can tell you, by the time they're dying, they ask you, they beg you to let them go. My mom used to say, mtoto wangu acha tu ni, eh? Hii ni yangu, nimechoka. You give her medicine, she'll spit it out. These people have not been sleeping for the last like 3 months. I'm not sure, I'm sure these people didn't start passing on. By the time you're put on a plane to come back to Kenya, they've suffered enough.
No.
Sometimes, by the time my mom was dying, I had some ulcers. Eh?
When Laboso died, I started having that attack and I didn't go to work. I had to make up excuses and say, because I was shaky. Like, then I saw the pictures of the kids, the way they were holding each other, and it brings back.
The memories.
It's still fresh. This is just 12 months.
No.
I don't know about 5 years from now, but you will never forget.
Asante sana Berry. Thank you so much kwa kuweza kushare na sisi hicho kipande. Dr. Wekesa, tukimaliza, maana naomba muda wangu pia unakatika, nikuulize swali moja.
Naam.
Unapokuwa pale umekaa na unaona mgonjwa anakuja na unamtibu ule mgonjwa, unampatia ushauri wa kimatibabu, unahisi nini unapopoteza wagonjwa wako ama unaposikia mgonjwa fulani alikuja hapa ameaga dunia na jambo hili? As a doctor, inakupiga na kupatia masikitiko makubwa? Maanake kuna watu ambao wanafikiria madaktari hawana hisia. Madaktari wanapopoteza wagonjwa wao, pengine si kwa matibabu yao ama asikie mgonjwa aliaga baadaye, hawana inaitwa connection na wale wagonjwa. Ni kweli au si kweli? Do you also mourn with the patients?
Asante sana Oladipo kwa kuniuliza swali hilo. Ni ukweli kwamba hata wale jamaa wa mgonjwa hawajui kwamba pia wewe ulikuwa na uhusiano na mgonjwa. Lakini ningependa kuweka bayana kwamba sisi pia hukuwa na uhusiano na mgonjwa. Tunakuwa na ile inaitwa empathy ambayo uko na mgonjwa wako unamhudumia, hata unafika pale mahali waweza amua kuacha kila kitu, akikuita unakuja mbio kumsikiza na kumhudumia.
Unaenda kumsikiza. Naam.
Kwa hivyo tuna develop ile relationship. Unapata kwamba mnaongea vitu vyote, ni kama wewe ni ndugu na dada. Kwa hivyo
Uhusiano, yani mnahifadhi ule uhusiano.
naam.
Naam.
Kwa hivyo unapopoteza mgonjwa kama huyo, unakuanga katika pia wewe ukuwa na stress.
Ndio.
Na mara nyingi madaktari wakijipata katika situation kama hizi, hakuna mtu wa kuwasaidia, kama vile hakuna mtu wa kusaidia wale jamaa ambao wameachwa nyuma na wale ambao wamechukuliwa na saratani. Kwa hivyo tumesikia kwamba kumekuwa na shida na madaktari ambao kuna wengine wanajitia kitanzi. Haipatikani katika the mainstream media, lakini ni kitu ambacho kinaendelea. Madaktari kuna wale wako depressed kwa sababu ya kupoteza wagonjwa wao ambao walikuwa wanawapenda sana.
Naam.
Kwa hivyo pia madaktari huathiriwa na wagonjwa wao ambao wamewaacha
Naam.
kutokana na saratani na magonjwa mengine sugu. Na hapo awali umeongelea kwa serikali inafanya nini kusaidia wagonjwa wa saratani na jamaa zao. Serikali imefanya vitu. Unajua kwamba Kenya tuko na ile dhana ya kwamba sisi tuko na the best laws on paper, lakini hakuna ile inafanyika on the ground.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo tuko na the Kenya Cancer Protection Act ambayo ilipitishwa katika bunge, ambayo ni watu wachache sana wameisikia. Hata Beryl najua hajaisikia hiyo. Kuna nyingine inaitwa National Cancer Control Strategy ambayo imewekwa katika mwaka wa 2017 to 2022 ambayo haijawekwa katika
Bajeti ama katika mwongozo.
kutimizwa.
Naam.
Kwa hivyo kuna na NHIF pia. Kwa hivyo kuna laws ambayo the government imefanya, lakini they're just good on paper. Tunahitaji kwamba iwekwe kwenye on the ground ndio ipate kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wa the government.
Sawa sawa. Shukran sana kwa kufika katika studio zetu siku ya leo kaka. Tunashukuru, lakini na mbona mwelekezi wangu nikuulize swali moja la mwisho kuhusiana na hizi stages za cancer zinaweza kuwa managed vizuri katika stage.
Naam.
Nafikiri ushaongelea kuhusiana kwamba stage ya kwanza na ya pili kidogo ni afadhali, mtu anaweza tibiwa kwa haraka.
Naam.
Lakini katika stage ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, pengine tu muelezee mtazamaji hizi stage zinatofautishwa namna gani, mtu anaweza jua vipi na nini ambacho kiko kwa. Je, kuna dalili yote ambazo ni tofauti katika kila stage?
Naam, tukisema kwamba stages za cancer tunasema kwamba stage 1, Mpaka stage 4. Ni kulingana na cancer imefika wapi kutokana na ile primary site penye cancer imetoka.
Naam. Naam.
Kama cancer imetoka kwenye titi, stage 1 inamaanisha kwamba cancer iko ndani ya titi, haijaenda mahali pengine nje ya titi. Kama ni stage 2, cancer iko kwenye titi lakini imeenda kidogo, imeenda kwenye lymph nodes ambazo ziko kando kando ya titi. Stage 3 ni kwamba imeenda katika tuseme kifua lakini haijaenda mbali sana. Ime spread, hiyo local spread. Na stage 4 ni ile ambayo cancer ime spread, imeingia kwenye damu, imeenda kwenye kama vile Bere alivyosema kwenye mifupa, miguu. Kwa hivyo cancer ime spread, inaitwa widespread cancer. Kwa hivyo stage 1 kutibu ni rahisi kama utaipata katika stage 1, ambayo sisi katika nchi yetu imekuwa ni vigumu kuipata katika stage 1 kwa sababu hatujaitafuta hapo mapema kwa sababu ya screening strategies hatuna.
Naam. Naam, pengine nikuulize stage 4 umesema haiwezi tibika na 3 pengine, si ndio?
Naam. Naam.
So tuliona Bob Collymore aliweza kutangaza na katika mahojiano akasema kwamba yeye anajua anaenda kufa, na akasema amepewa muda fulani, ilikuwa sijui ni miezi miwili ama sijui ni miezi mingapi, ameona daktari, yani kana kwamba anajua wazi. Mpaka nakumbuka Uhuru Kenyatta rais alipiga katika siku ya mazishi ya Collymore, siku ya ibada ya wafu, akaweza kusema kwamba Collymore alimpigia simu rais akiwa ametoka nje, akamwambia rais, nataka nikuone. Collymore akamtembelea rais nyumbani kwake na wakaongea kwa muda kwa siku nzima, na rais akamuuliza Collymore, unapanga nini? Collymore akamuuliza rais, unapanga nini kwa taifa la Kenya? Na ningependa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia mimi nafa, naenda kufa na mipango yangu ni hivi na hivi na hivi. Collymore akamwambia Rais Uhuru Kenyatta, naomba uniangalie kile ambacho nitakwambia, niangalie tu mke wangu, usiache mke wangu na watoto wangu wateseke. Ndio alimwambia Collymore, alimwambia rais. Na hiyo ni jambo ambalo rais aliweza kukariri siku ya ibada ya wafu kwamba Collymore alimwambia niangalie tu mke wangu na watoto wangu wasiteseke, hilo ninakuomba. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba anaaga dunia katika muda, na amesema madaktari wamempa tu wiki chache, miezi miwili sijui. So stage 4 inaweza kuwa managed vipi na inakuwa vipi mtu anajua kwamba ndio nyinyi mnajua kwamba wewe una miezi fulani ama na ikifika miezi unaona mtu anaaga dunia, mnajua vipi kwamba huyu hapa alikofika amalize wiki mbili ama huyu alikofika amalize miezi miwili?
Naam. Naam, ukiwa katika stage 4 tunafanya ile yaitwa sasa histological diagnosis. Tunachukua biopsy kwenye ile tumor ama cancer ili kuweza kuipima. Tunapoipima tunaangalia zile chembe chembe cells kuona zina multiply at what rate. Ukiangalia hizo chembe chembe kuna estimation ambayo unaweka kwamba hii cancer ni aggressive, very aggressive, ambayo inaweza chukua mtu mwezi moja ama less. Na kuna ile ambayo ni slow, sio, it's not very aggressive, ambayo itachukua mtu, unaambiwa kwamba unaweza kaa miaka miwili, mwaka mmoja au miezi 6.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo ukiwa katika stage 4 inamaanisha kwamba hatuwezi maliza hii saratani yote, na kulingana na vile tumefanya biopsy na histological diagnosis, tunajua kwamba hii cancer iko aggressive ama hapana. Hapo ndipo tuna estimate.
ndio, una wiki mbili, una mwezi, naam,
Ndio unaambiwa kwamba una wiki kadhaa. Naam. Naam, ni estimate kulingana na how aggressive hizo cells ziko.
hizo cells ziko. Naam, tupate kauli ya mwisho Ben, najua hii ni kitu cha uchungu sana, naomba tu uweze kutuelezea kwa mtazamo wako tu, unaambia nini Mkenya ambaye anatazama hivi sasa? Una hisia gani kwa yule ambaye anatazama na kauli yako na ujumbe ambao ungeweza kupeana siku ya leo na wale ambao wanapitia hali ambayo ulipitia na mamako kabla ya kumpoteza?
Mimi, na hii nitasema kwa Kizungu, what I was told and I carry with me, cancer patients needs a lot of hope, a lot of support. I don't think even the media is giving them the support right now. You cannot live at a point where everybody who is suffering from what you're suffering is being buried. Can we just focus on the cancer warriors?
On the positives.
I want to see their Anyang' Nyong'os on the screen. I want to see Beth Mugo being given a lot of airtime than you going to Kenyatta, then you bring someone who is crying. And it kills these people, even the caregivers. That's why I come and say that now an hour turns into a month because you don't know what next.
We will take note of that.
Thank you.
Kindly.
We will. Thank
Can we block the deaths and go back and give these people hope?
you. We will.
Yeah. Even if they're dying next month, but hope can give them another 2 months, which is very important to the family.
Vyombo vya habari vinamulika sana.
Yes, you guys are, even the other day I was somewhere in the near nasikia 9 out of 10, 9, 10, 9 out of
Naam. 10
die.
Cancer.
Yes. People consuming Facebook, people consuming TV, people consuming radio.
So inaumiza zaidi wale ambao
All this inawaumiza, it kills all the little, little, little hope you have. I remember when my friend lost the mom from India, I refused to tell my mother that she's dead.
Okay.
You understand? Like, I kept on.
Oh, yes. Cause ingemuumiza zaidi mamako akiwa kitandani. Yeah.
Ukimwambia nani pia amekufa na cancer, it kills.
Asante sana.
Yes, please.
Shukran sana Beryl kwa kuongea na sisi.
Yeah. Can we get wakina the survivors more?
We will definitely. Asante sana kwa hilo wazo.
Yeah.
Na tutaweza kuchukua note na kuweza kufanya jambo hilo. Daktari, yako ya mwisho kauli kwa nusu dakika tafadhali.
Naam, cancer ni gonjwa ambalo ni sugu na ni gonjwa ambalo linaathiri sehemu nyingi sana za mwili na kuathiri jamii yote kwa jumla. Kwa hivyo tunahitaji ile tunaita multidisciplinary team kuweza ku manage cancer.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kuwasihi wale ambao wako na wenzao ambao wako na saratani na jamaa kwamba wanapokuwa katika hili janga na wamepoteza mpendwa wao, waweze kutafuta ile tunaita counseling na kadhalika hivi ili waweze kusaidiwa tukiendelea mbele.
Naam.
Na serikali pia, ya mwisho ni serikali iweze ku operationalize the nini that we have, the strategies that the policies.
Naam. The policy na yes, naam, ambayo imewekwa kuhusiana na saratani.
Naam. Naam.
Pengine daktari, uambie tu mtazamaji unafanya kazi wapi na unapatikana wapi?
Naam, mimi naitwa Dr. Wanjala Wekesa. Nafanya kazi hapa Nairobi na mimi ni general practitioner. Kwa hivyo napatikana Nairobi. Niko kila mahali Nairobi.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni siku ambayo tumeweza kujadili swala hili na kuweza kupata kauli za wageni wangu wawili ambao wameweza kuathirika pengine katika hili swala zima la saratani, mmoja akiwa ni daktari ambaye ameweza kutibu wagonjwa kama hawa na vile vile kuweza kuangazia maisha yao, na mmoja akiwa ni Beryl Achieng ambaye ameweza kumpoteza mamake na aliweza kuwa muda wa miezi 12 akimhudumia mamake na amempoteza akitazama.
Beryl Achieng Otieno.
Kwa hivyo tuachie hapo. Beryl anasema muhimu wa vyombo vya habari kuweza kuangazia habari njema zaidi kuhusiana na ugonjwa wa saratani, sio tu kuleta vilio na majonzi. Maanake kando na vilio na majonzi kuna habari za wale ambao waliweza kushinda saratani. Ametaja kama Profesa Peter Anyang' Nyong'o ambaye vile vile kwa wakati mmoja alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani na ameweza kuudhibiti hivi sasa na anaendelea kuishi na maisha yake kama kawaida. La muhimu kama daktari alivyotuambia, hakikisha unaenda kufanywa assessment na vile vile unakaguliwa kuhusiana na saratani. Huenda nafasi yako ya kushinda saratani ikawa bomba zaidi unapokuwa na unajulikana na saratani ambayo bado iko changa, stage 1, stage 2, mapema pale utaweza kudhibiti vyema, usingoje hadi dakika ya mwisho. Asante sana. Muda usio mrefu Corazon atakuwa na awamu nyingine ya pili katika ndani ya TV47 Macheo na kujadili mada nyingi. Kwa sasa kutoka kwetu tunasema asante na shukrani.